Japo ni kweli mapenzi sio pesa, lakini pesa ni kitu muhimu sana kwenye mapenzi.
Mtazamaji, kama ilivyo kawaida na kama ilivyo ada, uko na Ango Kigahe ama Lameck Kigahe. Tuko site na lengo kubwa ni kile kile kipindi cha maisha na mtaa. Niko na wadau leo hapa, tutazungumza kwa kina na akinifu kabisa mada ambazo bado zinaendelea kugonga vichwa vya watu, bado vinaendelea kuumiza vichwa vya watu. Nipo na kakangu. Kaka, mambo vipi?
Poa kabisa.
Wewe wanakuita nani?
Wananiita Elisha Sanga.
Elisha Sanga.
Ndio.
Sawa, jina jingine tukuite nani?
Sanga Mdope.
Sanga Mdope. Sawa, dada wanakuita nani?
Wananiita Silia.
Silia. Sawa, tukianza na kwako Silia, una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Na miaka 24.
Miaka 24 ni mingi sana. Ushawahi kuwa katika mahusiano?
Ndio nimeshawahi kuwa nayo.
Sawa, ni changamoto gani ambayo ushawahi kukumbana nayo mpaka ukasema hii siwezi kuisahau kwenye mahusiano yangu?
Changamoto ambayo nimeshawahi kukutana nayo kwenye mahusiano. Kwanza kabisa, maana mimi na mpenzi wangu tulianza mahusiano kipindi ambacho ni cha utoto, lakini kumbe yalikuwa ni mahusiano ambayo ni ya kweli, lakini shida ilikuwa ni pesa. Pesa ni changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo kwa sababu tuliamini mapenzi sio pesa. Japo ni kweli mapenzi sio pesa, lakini pesa ni kitu muhimu sana kwenye mapenzi.
Sawa, tuzungumze pia, umedumu kwa muda gani katika mahusiano ulionayo?
Miaka 2.
Miaka miwili ni mingi sana. Tuambie watu watazamaji wa ambao wanatutazama sasa hivi wajifunze vitu gani ambavyo wewe ulivizingatia ukadumu kwa miaka miwili.
Unajua kudumu kwenye mahusiano, cha kwanza upendo, lakini pia kuelewana. Kuelewana, inabidi mwenzako muelewe anataka kipi, hataki kipi. Lakini pia na wewe inabidi ujue namna ya mahusiano ambayo mnaishi nayo. Mwenzako unaweza ukamkosea kitu tu kidogo akamind, lakini lazima ujue yani hivyo ana tabia gani, vitu gani. Yani cha kwanza ni kujuana kwanza. Mkishajuana hivyo vitu vinaendelea.
Sasa kabla hatujafika mbali, Elisha Sanga, ushawahi kuwa kwenye mahusiano?
Of course yes, nimewahi.
Umedumu kwa muda gani?
Kama mwezi mmoja na siku kadhaa.
Wakikwambia hapa tunakuwekea fungu la pesa trilioni 99.999 na wife ama mchumba, utachagua kitu gani?
Nitachagua milioni 1.999.
Unafikiri kwa nini ni muhimu kuchagua milioni hizo trilioni 99.99?
Mimi nadhani maisha, kila kitu katika maisha kinaendeshwa kwa fedha. Kwa hiyo without fedha, hata wewe mwanamke siwezi nikammanage.
Mchumba wako alikuwa anazingatia kitu gani mlivyokuwa naye?
Muhimu zaidi ni upendo, lakini fedha pia huweza kuboost huo upendo ukaendelea.
Kati ya fedha na mapenzi, mchumba wako kitu gani ambacho alikuwa anakipenda zaidi ulivyokuwa umedumu naye kwa miaka mingapi umesema?
Kwa huu muda ambao tulikuwa nao mwezi mmoja na siku kadhaa, ni kwamba kubwa zaidi ni upendo na uaminifu. Lakini pia pasipo fedha ni kama upendo unaanza kutoweka, kwa sababu baadhi ya mahitaji unakuta yanakosekana, na hivi yale mahitaji ambayo yalikuwa na boost upendo uendelee ndio yakipungua kutokana na fedha hamna, basi ndio mnakwenda kuvunja kabisa mahusiano yenu.
Sawa, waambie watazamaji wanaokutazama kati ya mapenzi na fedha kipi wakichagua?
Mimi nadhani kwa sasa hivi focus zaidi kutafuta fedha, kwa sababu fedha ndo kila kitu. Baada ya fedha basi nao wanawake watafuata.
Sawa, mtazamaji, focus kutafuta fedha. Hayo mengine yatakuja baada ya fedha kupatikana. Kati ya mapenzi na fedha, kwako kipi muhimu?
Vyote ni muhimu, ila jamani pesa ni kitu cha muhimu sana kwenye mahusiano.
Mchumba wako uliachana naye au bado upo naye?
Nipo naye.
Okay, unadhani yeye anachokizingatia pale kitu gani? Pesa au mapenzi?
Yeye ana maintain kwa sababu yeye mwenyewe kabisa anajua pesa ikikosekana kuna vitu huwa haviendi. Unakuta tu mtu kanuna bila sababu, shida pesa,
Kitu gani mpenzi wako anaweza kakifanya ukakasirika?
kunidanganya.
Ndio ambacho nakichukia. Sawa, mtazamaji, kwa leo mimi nahitimisha kutoka ndani ya mkoa wa Iringa. Jina langu ni Lameck Kigahe ama Ango Kigahe. Niko site hapa. Lengo kubwa ni kipindi pendwa kile kile katika maisha na mtaa. Leo tumezungumza mada mahususi kabisa ambayo inahusu kipi bora kati ya umuhimu cha muhimu zaidi kuhusu kati ya mapenzi na pesa. Endelea kudondosha comment yako, tuambie kitu kipi bora kati ya mapenzi ama fedha. Mimi niseme bye bye, tukutane tena wakati mwingine. Niwashukuru
Asante.
Asante, uwe na wakati mwema.
na bye bye.